Siku hizi Telegram inazingua kwa baadhi ya watu wengi sana na inafanya kitu hiki. Ukiingia itaandika connecting muda wote, haijalishi utasubiri kwa muda gani, itaandika connecting. Na leo tutakwenda kufix bila kutumia VPN wala kudownload application nyingine yoyote ile. Kikubwa subscribe, tuende sambamba na mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Sasa tutachoenda kukifanya ni hivi, kwenye comment hapo, au unaweza uka comment kwamba nitumie kwenye sehemu ya comment au kwenye description utakutana na linki ambayo hiyo linki itakupeleka WhatsApp. Ikikupeleka WhatsApp itakupeleka kwenye channel yetu hii hapa, ambayo hii channel bana ni channel yetu ambayo tunaposti vitu muhimu muhimu huku. Kwa hiyo ni muhimu pia kufollow. Lakini kilichokuleta huku ni hii linki ambayo ukigusa hii, siwezi nikaiweka kwenye YouTube moja kwa moja, ila utaikuta huku, utaishikilia kama hivi. Ukishikilia utaona neno limetokea link copied hivi, copied to clipboard. Manake linki imejikopi kwenye clipboard. Sasa kitu cha kufanya ni hiki hapa. Utaingia Telegram kama kawaida. Ngoja tutoe tab. Utaingia Telegram kama kawaida, haijalishi unatumia Telegram gani, lakini utakutana na neno connecting hilo. Utaligusa hili neno sehemu hii hapa inapoandika connecting, utaligusa hili neno. Ukiligusa utakuta sehemu kama hii ambapo imekuandikia add proxy. Utagusa hii imeandikwa add proxy. Kisha utagusa hii sehemu iliyoandikwa paste from clipboard. Utagusa tu namna hii. Ukishagusa vitu vyote vitajijaza hapo, alafu wewe utagusa tick hii huku juu. Ni simple sana, yani ukigusa hiyo tick utaona hapo inaandika checking na inaangalia, alafu itakuletea maneno ya kijani kama hivyo, manake tayari umeconnect. Na kama unavyoona ukirudi unakuta imeandika updating baada ya kuandika connecting, na ikiandika updating manake ina update vitu alafu inaanza kutumika. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umesolve na umesolve moja kwa moja. Tayari unaona hapo ina update status za Telegram hizo, vitu kama hivyo tayari vimeanza kujiload na kwa sasa hivi inatumika kawaida. Lakini issue nyingine ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaoshindwa kupokea verification code. Unavyoingia Telegram, unavyojiunga pale, unashindwa kupokea verification code kwa sababu Tanzania siku hizi kuna mambo nahisi yamejitokeza, nadhani ni hitilafu zimejitokeza ambazo mtandao wa Tigo, mtandao pekee ambao unaweza ukasaidia ni Tigo. Kwa hiyo kama una line ya Tigo ndio inabidi utumie kwenye Telegram kupata ile kodi, na kama sio Telegram ni sehemu nyingine tofauti unashindwa kupata kodi, basi tumia line ya Tigo, kodi inaweza ikafika, kwa sababu Tigo nadhani sasa hivi ndio mtandao ambao kodi inafika kiurahisi tofauti na mitandao mingine.